Baba,
Naam.
nadhani tumeongea mambo mengi sana, lakini kuna jambo la umuhimu sana nahitaji kukwambia. Nimefanikiwa kumuona Mama Bahati aliyekuwa mke wangu, lakini nilimkuta katika hali mbaya sana. Hawezi kuongea chochote, hawezi kuzungumza chochote, ameshindwa hata kuniambia mwanangu Bahati yuko wapi, kwamba yuko hai au amefariki. Maana alipata ajali kubwa sana ambaye ilimpelekea yeye kuwa hivyo. Jambo zuri, alomsababishia ajali alikuwa ni dokta ambaye anaishi naye kwake kwa sasa, na yeye ndio amemtibia mpaka hapo ambapo mimi nimemkuta.
Pole sana mwanangu. Na hongera kwa kumpata mzazi mwenzio. Hiyo tu ni mipango ya Mungu.
Asante sana baba.
Sasa acha nikawatayarishe chakula.
Sawa. Kiukweli baba, hicho ndo kilichotokea.
Baba, vipi? Mungu, mbona mawazo hivyo?
Hapana, niko sawa.
Mungu, mimi nakufahamu, unaonekana kabisa hauko sawa. Nini shida? Mimi nimewaza, kwa nini yule mgonjwa tusimlete hapa? Ndiyo, nahisi atakuwa kwenye mikono salama zaidi.
Sawa mke wangu, nimekuelewa, lakini naomba unipe muda tuweze kulifanyia kazi hili swala.
Sawa mume wangu.
Lakini pia hicho ndo kinanifanya mimi nikupende sana, kwa sababu unanijali mimi, lakini pia unajali watu wangu wa karibu.
Sawa mume wangu. Haya sasa, tuwe tukalale.
Sawa.
Duara, duara topita na kurudi. Duara, duara.
Kwa ndo hivyo. So poa. Yaani mimi tena nilikuwa naona kama nachelewa kuja ofisini. Maana niliwaza umbea wangu nitaupeleka wapi? Wakuwapa umbea wenyewe ndo nyinyi.
Yaani sisi tunategemea wazee kama nyinyi mtushauri vitu vya msingi, hatimaye tunakaa hapa wote kwa pamoja tunapiga umbea kweli. Mzee Samuel.
Sasa nikwambie kitu kimoja, hizi kazi wanapeana kindugu, tunashauri kitu gani? Kuna mzee kama mimi niko hapa muda mrefu, lakini hamna kitu.
Samuel naye ndugu wapi?
Mtu mwenyewe anakuja ofisini ananata ananata ananata.
Utakuja kusutwa vibaya wewe.
Wananata, wananata kisa ofisi ya kwao. Hata sisi tufanye kazi jamani.
Ila mimi nakusha.
Masaa ya kazi, muda kama huu jamani, tumesahau kwamba tulikuwa na likizo ya siku 3.
Hebu nenda. Nenda kwa nafasi yako.
Au imekuwa sehemu ya kazi?
Samani bosi, unajua kulikuwa kuna document ambazo
Document mezani umekaa. Are you serious?
Kuna zile faili ambazo tulikuwa hatujazisubmit wiki iliyopita. Kwa hiyo
Ah, fanyeni kazi bwana.
Ni kweli bosi anachokisema. Kuna document kidogo tulikuwa tunamalizia kidogo.
Kwa wakimalizia wewe unakaa hapo. Hiyo ndio ofisi yako?
Samani bosi, nakusamani. Utaniprintia basi na yale majina yale wote wale
Huyu naye, yani muda wote
Kibarua kaota nyasi hapa. Wengine tumetokea kwenye maisha magumu.
Ndugu yangu Arasenti.
Naam kaka.
Kwanza kabisa nitoe shukrani kubwa sana kwako, kwa sababu vitu ulivyovifanya ni vikubwa sana. Lakini kingine tulishaongea vitu vingi, na wakati umewadia wa kuja kumchukua Mama Bahati.
Okay. Lakini singependa iwe kwamba amekuja kuchukuliwa kwa sababu tumemchoka. Hapana, kwa sababu hapa ni kama nyumbani kwake.
Nafahamu hilo, lakini tumeona tuje kuwapokea kidogo na nyie muweze kupumzika, maana wife alinishauri hilo.
Oh, asante sana shemeji. Sawa.
Abe.
Ndo kamwandae mgonjwa. Matibia, umekuwa sana mdogo wangu.
Duara, duara
Mzee, watu wanasemaga ishi na watu vizuri ili upate vizuri zaidi. Walionaga mbali sana.
Unamaanisha nini kijana?
Zakia, kuna yule mgeni ambaye yuko ndani, naomba umlete mzee aweze kumuona.
No, acha nitaenda kumleta mwenyewe.
Okay. Mimi mwenyewe japo sio mlaji sana, ngoja nikuonjee onjee tu nikusindikize.
Hivi ulikuwa wapi mjukuu wangu?
Ndiyo baba.
Nini kinaendelea?
Jinsi unavyomuona ndio yuko hivyo hivyo.
Asanteni kwa kuitikia wito wangu mabosi zangu. Nilikuwa naomba likizo, ila likizo hii itakuwa ya muda mrefu kidogo.
Okay. Kwa upande wangu nimekuelewa, lakini nataka kufahamu kuna tatizo lolote ndani ya ofisi hii ama kuna kitu chochote ambacho tumekukosea au wewe umekwaruzana na mama yako?
Hapana, isipokuwa tu nina matatizo kijijini. Kwa hiyo nilikuwa naomba niweze kwenda ili angalau nisipoyamaliza niweze tu hata kuyasolve kidogo.
Ni ya muda gani?
Ni kama tu miezi mitatu bosi.
Selina, miezi mitatu huoni ni mingi? Nitabaki na nani na nimekuzoea?
Hata mimi pia nimekuzoea bosi wangu, isipokuwa ni matatizo. Kwa hiyo haina budi, naomba niende alafu nitarudi. Ila ninaomba mabosi zangu, msije mkamweka mtu yoyote hapa. Bado naitaka sana kazi yangu na naipenda pia. Kwa hiyo naombeni sana, nitarudi.
Sawa, hamna neno, ila uwahi tu kurudi, maana unajua kabisa hapa bila wewe mimi siwezi. Mshahara wako nitakuingizia kwenye akaunti yako.
Alafu nilikuwa nimesahau. Sasa ningeenda na nini?
Kingine mke wangu, bila kusahau kuna yale maderadera baadhi, kuna matengetenge baadhi, mpe ili ampelekee mama yake.
Asijali, nitakupatia.
Mungu awabariki sana. Basi ngoja mimi nikafanya utaratibu, nafikiri mtanikuta nyumbani.
Sawa. Au unasemaje mke wangu?
Hamna neno.
Lakini bosi, unajua humu kuna kazi nyingi. Kwa muda tu ungemweka hata kijana kuweza kukusaidia saidia hapa ili nitakaporudi niweze kuendelea na kazi yangu.
Selina, kuhusu hilo usijali, tuachie sisi, tutamaliza kila kitu.
Ila sibu. Asanteni.
Sawa.
Duara, duara, topita na kurudi. Duara.
Mke wangu, kazi zako zinaendaje kwanza?
Hivyo hivyo tu, Mungu anasaidia, tunapambana.
Wateja wapo lakini?
Wapo, lakini tunajua sio kila siku ni Ijumaa, siku zinabadilika.
Sawa, cha msingi ni kuomba Mwenyezi Mungu tutafanikisha majambo yetu, sawa? Ushaanza kudeka.
Tena sipodeka kwako nideke wapi?
Kadeke hata ndani, ukalale hata ndani. Wewe ukishaona mimi nimenyoosha miguu hapa muda wangu wa kupumzika, na wewe hapo hapo unyooshe kichwa chako. Mzee wa mpela mpela.
Nimefurahi. Nimefurahi.
Alafu kama una vipele vipele, shida nini?
Weacha tu. Nahisi mafuta haya.
Nilishakwambia mafuta yako badilisha yale.
Sasa mengine ni bei, kuyapata ni si rahisi sana.
Sawa. Nitakununulia. Hata kama tunaagiza China. Au utaki?
Hamna. Nataka.
Nataka. Sasa mbona unalinga kama unataka?
Sasa nisiporinga kwako nilinga wapi tena jamani?
Ngoja nikwambie kitu sasa. Siku kama ya leo hii siku ya leo hii, nahitaji niwatoe out wote ndani ya nyumba hii.
Lakini sina Zakia.
Kwa nini sio na Zakia?
Mume wangu. Kwa nini Zakia? Mimi jua hii outing ina nihusu mimi, wewe na watoto.
Ina maana Zakia sio mtoto ndani ya nyumba hii, si ndio mke wangu?
Sijamaanisha hivyo.
Umemaanisha nini?
Babe. Mimi nijue mimi, wewe na watoto.
Nisikilize mke wangu. Zakia ni mtoto wetu. Na Zakia anaishi ndani ya hii nyumba. Kwa hiyo na yeye anapaswa kwenda kutembea kama wanavyoenda kutembea wenzie. Na hakuna mjadala wowote hapa, Zakia tunahitaji kwenda naye.
Babe. Akiondoka Zakia mimi siendi.
Kwa nini uende?
Sasa babe, akiondoka Zakia hapa nyumbani anabaki nani? Bora akienda Zakia mimi nibaki nyumbani.
Yaani mke wangu, shida kubwa ni hiyo tu. Hapa nyumbani yuko mzee. Na mzee atokagi hapa. Mara akitoka mzee anatoka na yule Malasta. Malasta akatoka toka asubuhi. Kwa hiyo mzee yupo hapa, ataendelea kubaki tu hapa hapa.
Lakini ba mdogo, ni sawa, mama mdogo yuko sawa, mimi nitabaki na mgonjwa.
Zakia mwanangu, mimi najua hicho unachokiongea, lakini wewe ni mtoto kama watoto hawa wengine. Inatakiwa na wewe twende ukashangae huko. Vitu vingi sana vimebadilika barabarani huko. Sasa huwezi kukaa hapa, unatuhudumia sisi, unamhudumia mgonjwa. Bado yani unatoa misaada kibao hapa. Kwa nini usiende kushangaa shangaa na wewe? Jiandae Zakia, twende. Mzee yupo hapa atamwangalia.
Lakini ba mdogo, babu kuna vitu hawezi kumhudumia mwanamke.
Nimekuelewa Zakia, lakini nilipenda na wewe uende. Hiyo ndio ilikuwa dhamira yangu. Lakini kwa kuwa umesema mwenyewe, sawa, haina shida Zakia. Utabaki hapa na mgonjwa, utabaki pia na mzee.
Sawa.
Aya, fanya mjiandae.
Robert,
Naam.
nimekuita hapa kwa sababu familia yote imetoka. Mimi nimekataa kwenda, lakini ni kwa sababu tu nilitaka uwepo wako hapa. Unamfahamu huyu mama?
Bila shaka.
Kama unavyojua, ni mtu wa kuhudumiwa kila kitu, na mimi peke yangu siwezi. Hivyo nilikuwa nahitaji msaada wako.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kama ulivyosema, mimi nakupenda na nimeahidi kuwa na wewe kwa kila hatua unayoipitia. Kwa hiyo siwezi kuacha kukusaidia au kushirikiana na wewe katika swala la kumsaidia mama mdogo. Nikuahidi tu nitakuwa pamoja na wewe. Lakini pia wewe ndo unaishi hapa ndani. Kuna wakati labda utakuwa unanihitaji na sitakuwa na uwezo wa kuja hapa. Hivyo kwa kila msaada utakao uhitaji usiache kunijulisha, walau hata kwa ushauri.
Sawa.
Okay, umefurahi?
Ndio.
Basi sawa, ninapenda sana huwa ukifurahi, maana huwa nakipenda sana kitabasamu chako. Umesema umetoka eh? Basi mimi sio mkaaji. Acha mimi niondoke usije ukanikuta hapa. Okay. Hey. Lakini ni kama naendelea vizuri.
Naendelea vizuri.
Sawa. Bye.
Ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Nilipoteza marafiki njiani, nililia nikainuka nikaendelea. Safari hii imenifunza kwamba mwisho ni mwanzo mwingine. Machozi yakikauka, tabasamu rudi, mioyo kuvunjika, upendo rejea. Tukikosea tusikate tamaa, duara linaendelea.